Vijana wa familia moja, Eloi Wisoba na Ivese Wilonja, wameuawa kwa kupigwa risasi jioni ya Alhamisi 7 Agosti mwaka 2025 karibu na nyumba yao iliyokuwepo katika mtaa wa Himbi mjini Goma. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio, marehemu walikuwa wametoka kazini na walikuwa wakishuka kwenye gari lao walipovamiwa na wanaume wane waliokuwa na silaha waliokuwa wakisafiri kwa pikipiki. Mmoja kati ya ndugu hao alikuwa bado hai baada ya kushambuliwa, lakini alifariki kabla ya kupatiwa msaada wa dharura. Sababu ya mauaji hayo bado haijajulikana, jambo linaloacha familia ya marehemu na wakaazi wa Himbi katika hali ya mshangao na hofu. Hatuelewi walikosea wapi, walikuwa wamerudi tu kutoka kazini. Nilisikia milio ya risasi ilikuwa ya kikatili sana, alisema jirani mmoja kwa huzuni kupitia shuhuda aliyotoa kwa lugha ya Kiswahili. Wahalifu wao walikimbia mara moja baada ya kutekeleza mauaji hayo na haijulikane walioko. Tukio hili linaongeza idadi ya matukio ya uhalifu wa mtaani yanayoendelea kuongezeka katika jiji la Goma kwa miezi kadhaa sasa. Hali ya usalama usiku imezorota zaidi kutokana na kusambaa kwa silaha mikononi mwa raia, hasa baada ya mji wa Goma kudhibitiwa na waasi wa M23. Wataalamu wengi wa usalama wameeleza wasiwasi wao kuhusu uwepo wa wapiganaji wa zamani wa Wazalendo waliodaiwa kujichanga na raia baada ya kuanguka kwa utawala wao, hali inayoendelea kuhatarisha amani na usalama mjini Goma. Mapigano makali yameripotiwa leo Ijumaa mchana kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo katika kijiji cha Bueni kilichopo karibu na Kashebere ndani ya kitongoji cha Luberika, maeneo ya Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya jadi na vyanzo vya usalama, kundi la Wazalendo linaloaminika kuwa sehemu ya APCLS liliwashambulia waasi wa M23 waliokuwa kwenye ngome yao huko Bueni majira ya saa 8 mchana. Majibiano ya risasi yalidumu kwa takribani masaa 3, hali iliyozua hofu mkubwa kwa wakazi wa Kashebere na vijiji jirani kutokana na milio ya risasi nzito na nyepesi kusikika kutoka maeneo ya mapigano. Kutokana na hali hiyo, shughuli zote za kijamii na kiuchumi zilisitishwa kwa muda katika mji wa Kashebere. Hata hivyo, kwa sasa milio ya risasi imesita na shughuli zimeanza kurejea polepole jioni ya leo. Itakumbukwa kuwa hali ya utulivu wa muda mfupi ilikuwa imeshuhudiwa kwa siku 5 mfululizo kwenye maeneo ya mapigano ya Walikale kabla ya mapigano haya mapya kuzuka katika kijiji cha Buheni ndani ya kitongoji cha Luberika, sekta ya Wanyanga. Ni mwisho wa taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Bijou, sina mengi ya kuendelea kukujuza na kuomba tena mpendwa mtazamaji, msikilizaji, kwa kuendelea kufuata vipindi vyetu kwenye channel yako Didas TV. Kwaheri.